Niaminini mimi, hakuna chochote kitakachotokea. Kwenda kuongea nao.
We mlevi, kuna watu wetu watatu tunawatafuta, nadhani wako humu ndani.
Sema watu watatu, watu nilionao mimi, mmoja ni mrefu kama mnazi, mwingine mweupe mweupe hivi, na yeye ni mrefu kiasi chake, na kidada kibonge kibonge, sijui ndo wenyewe unawaulizia.
Nadhani ndo hao.
Subiria, kama ndo wenyewe wako kwenye kona pale.
Mbona ndani hawapo?
Wewe unaona kweli vizuri wewe? Mchawi gani unakosa kuona au unashindwa kuona watu? So,
Itakuwa wamepita pale. Kibuyu, hakikisha unawapata.
Sawa mkulungwa wangu.
Kwa hiyo umekasirika, njoni muniachie chochote kitu basi. Yameyayuka yayo.
Najua wamejificha maeneo haya haya. Fanyeni kujitokeza ili nisije nikatumia nguvu nyingi sana kwa ajili yenu.
Manyakenda, wageni wangu wako wapi? Maana nilielekeza waje kwako, ama hawajafika?
Kumbe ndo wale, kama ndo wale washaondoka, na ilibakia kidogo tu, yaani ilikuwa kiduchu tu, yale machao yangewakamata. Sema kuondoka kwao kumeniboa, yaani kumenikera kweli. Yaliniahidi yatanipa chochote kitu, Ningepata kamnyweso. Ameondoka. Wacha kwanza nikutangije.
Manyakenda, hivi unajua unachokifanya? Mtawala kwa sasa anaweza kuuawa muda wote, na pale kuna mlisi wa hii himaya. Mimi nilikuamini wewe, ndio maana nikawaelekeza waje hapa. Hakika pombe nakupeleka pabaya.
Unasemaje wewe? Hii jamani, kama ndo wale walipita huku, lingine lile lenye matevu matevu liliwafuatilia likapita na lenyewe kwenye kichochoro pale.
Mkulungwa, hawa ndo vijusi nyoka, ndio walinzi wa himaya ya Ndete. Nimewakuta kwenye vichaka, watatusaidia kazi zijazo.
Walinzi dhaifu wa himaya ya Ndete nawapa nafasi moja ya kuwa na mimi kama mtahitaji na kama muhitaji, basi kifo kitakuwa rafiki kwenu, maana hamna nafasi tena, maamuzi ni ya kwenu.
Jamani, hivi unadhani ni sahihi kufanya kazi pamoja na Kishingo? Kumbuka sisi wanaimaya wanatuamini sana. Inakuwaje leo tunavunja uaminifu kwao? Sisi lengo letu ni kutengeneza na sio kuteketeza himaya. Viko wapi vile viapo tulivyoviapa kwa ajili ya wanaimaya Ndete pamoja na watu wake?
Unadhani mimi ni mjinga mpaka nimekubali kuungana naye? Hivi leo hii ukifa, wana himaya ya Ndete, nani atakayewatetea? Cha kwanza ni uzima kwanza, alafu mipango inafuata.
Si mtu. Utawala umefika mwisho. Mtawala anaenda kuuawa sasa, na mimi sina hata nguvu za kumsaidia, maana sisi kwa sasa ni kama vijakazi kwake.
Vijakazi? Kwa hiyo Unataka kuniambia sasa hivi utawala wetu haulindwi tena na nyoka? Hmm? Zina manake? E Mungu, sisi tumekukosea nini? Wewe unajua fika kabisa mtawala wetu anategemea ulinzi kutoka kwenu. E Mungu Andete, naomba ilinde himaya yetu, naomba ilinde thamani yetu, turejeshe heshima.
Si mtu hatukuwa na chaguo zaidi ya kuishi, ila naomba mlinde mtawala ajaye.
Sawa.
Simtu, hakikisha uongozi wako ni uwe imara zaidi, ulinde na uhakiki na uangalie mali za watu wa Ndete, uendelee kulinda zaidi.
Nimekuelewa kiongozi wangu, na neno lako kwangu mimi ni amri, na kuahidi nitailinda na kuitunza thamani ya himaya yetu ya Ndete, na ahadi yangu kwako ina thamani ya damu katika ardhi yangu.
Sawa.
Baba, sasa hivi ndo nimeweza kujua umuhimu wako. Sasa hivi ndo nimeanza kujua ulikuwa unamaanisha nini babangu. Sisi hatuna thamani tena, sisi hatuna thamani tena. Thamani yetu inapatikana katika himaya yetu ya Ndete. Tena wale ambapo sitaweza kupata. Baba, nikakumbuka sana, nikakumbuka sana mama yangu.
Utawala wetu unaelekea wapi? Mbona tunashindwa kulinda himaya yetu? Kwa nini tunashindwa kulinda himaya yetu? Kwa hiyo mtawala tunamtoa kama sadaka kwenye himaya. Hakika mimi ni mlinzi mpuzi kwenye himaya.
Baada ya mtawala kuuliwa na binti yake akauawa.
Fitina!
Siwaseme. Umenionea si mtu?
Hapana, sijamuona, ila nafanya jukumu hili kama mwana himaya wa Ndete. Tuondokeni.
Sawa.
Fitina, Zengo, hapa ndo nyumbani kwetu. Kwa sasa tuna mambo mengi ya kufanya, ila sio kwa wakati huu, maana kutimiza lengo lazima tuwe na nguvu za ziada. Hivyo naombeni tusahau yote yaliyotokea na tuyazike kwenye mioyo yetu, maana sadaka na damu zilizomwagika ni nyingi sana, ila tusubiri ni wakati ufike.
Sawa, nimekuelewa.
Hivi kwa nini nashindwa kusema ukweli?
Kwa nini jamani? Si mtu jamani. Si mtu. Si mtu. Si mtu. Umepatwa na nini? Si mtu.
Sasa naomba mtafute Fitina. Hakikisha unampata. Hakikisha unamlinda. Asipatwe na tatizo lolote. Jukumu hilo lilikuwa langu. Ila kwa sasa sitaweza tena.
Usiseme hivyo si mtu.
Siwezi tena sasa. Siwezi tena.
Si mtu.
Naomba umlinde. Watunze watu wa himaya ya Ndete na mtawala ajaye.
Si mtu. Si mtu. Si mtu. Si mtu.
Siwasemi. Maji tayari nishachota.
Haya sawa, nakuja.
Mwisho akamaliza na kijana wake wa kiume. Himaya ya Ndete ikaanza kutawaliwa na mtawala Kishingo. Akaanza kuweka sheria zake mpya ambazo zinatunyonya wanahimaya. Aliogopwa na kila mtu na hakuna aliyenyanyua sauti mbele yake. Alitembea na kila mwanamke ambaye alitamani kuwa naye. Alipora mabinti wadogo kutoka kwa wazazi wao. Kila aliyejaribu kumfuatilia aliishia kuuawa.
Wanahimaya ya Ndete walipata tabu na manyanyaso. Nilipoteza macho yangu ili nisizidi kuona yanayoendelea katika himaya yetu.
Kulikoni? Mtawala wa Ndete, nikusaidie nini?
Kumbe una binti mzuri kama huyu. Mbona hukunitaarifu? Sasa namtaka wewe wangu.